Kwa hiyo ukitazama mazingira ya kwetu sisi, tuna utegemezi wa wachezaji wachache ambao wanacheza katika hilo eneo la ushambuliaji. Unamzungumza Mbwana Samatta, unamzungumza Mzize, unamzungumza na Kibu Denis. Lakini katika hali ambayo iliyokopo kwa sasa hivi, Mbwana Samatta yupo katika ile fomu yake. Katika hali ambayo tunazungumza sasa hivi, Kibu Denis katika misimu mitatu mfululizo hajafikisha hata mabao 15. Msimu uliopita ndo kafunga goli moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unahitaji juhudi zake binafsi, sio za kupambana uwanjani kutafuta mpira, lakini kwenye finishing ni mbovu. Unamzungumza Mzize ambaye katika nafasi tano anaweza akakupa goli moja, so clinical finisher. Kwa hiyo changamoto inakuja hata katika hao wachezaji ambao tunawategemea sio wazuri katika umalizaji wa nafasi. Fomu ya Mbwana Samatta imeshuka, hawa wengine unahitaji nafasi nyingi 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 ndio waweze kufunga, tofauti na hawa Guinea ambao tunawatazama kuwa ndio challenge kwa upande wetu. Guirassy jana Guinea wamepata shoot on target tatu, nne, tatu au nne, wamefunga tatu. Huo ni wastani ambao si wa kitoto. Yaani shoot on target 4 unafunga goli tatu, maana yake ulikuwa sahihi sana katika hizo nafasi ambazo ulizitengeneza.
Kama unajiuliza ni kwa nini huyo Serhou Guirassy hakufunga kwenye mchezo ambao tulicheza sisi na Guinea, basi hakucheza katika huo mchezo na amerejea rasmi na atakuwepo kwenye mchezo wa marejeano ambao utachezwa.
Na huyu ni, kabla hujaendelea, na huyu ni mtu hatari.
Yuko pale Borussia Dortmund.
Msimu wa mwaka jana alikuwa Stuttgart, katika michezo 28 amefunga mabao 28.
Michezo
28 amefunga mabao 28. Katika msimu huu hapa, sawa, katika michezo minne amefunga mabao Manne.
Magoli matano. Manne.
Sasa
Kasheshe.
Dimbani.